Naam, naam, naam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu katika imani, nawasalimia nyinyi wote watazamaji wangu, nafurahia watazamaji wangu. Leo hii nimewaletea somo ambao itawasaidia wana wa Afrika. Bali usije kasahau ni sauti ya mfalme wenyu Dr. TALEMUWA BUZA, mfalme wa miti nchini Afrika, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika na kutafiti njia ambayo inaweza saidia mavijana kuepuka njia mbaya za kutafuta hela. Baadhi ya watu wengine usije ukaenda ukaiba ukapigwa juu ya wizi wakisema umeiba, na njia ya kutafuta hela zipo. Tafuta Dr. TALEMUWA BUZA ili upate njia rahisi wa kutafuta hela. Naam, leo hii nimewaletea pete ambao ni pete ambayo inakuwa na mwongezo wa hali ya juu ya kifedha. Kwa mfano, ukitaka kuanza kutumia huu pete ambayo inaitwa Hajira Mvumvum, utatafuta hela za nchi yako ambao hupo. Kama mimi natumia ya Kitanzania, shilingi 5,000 ya Kitanzania, ya shilingi 50 za dola na shilingi 10,000 pia za Kitanzania. Utazitia juu ya daftari cheupe, alafu utachukua huu pete wa Ajira Mvumvum, utaugonga hapa mara tatu ukisema naomba uvute, naomba uvute na ulete mwongozo. Hapa pia unasema naomba uvute, naomba uvute. Pia hapa pia unapiga ukisema naomba uvute, naomba uvute, ili iwe na mwongezo za hela ambazo umeweka hapo. Sasa hii pete ndio ambayo tunaitumia na inatumika katika kiumbe ambacho kipawa cha kiumbe ambacho inaitwa Hajira Mvumvum. Sasa Hajira Mvumvum ndio inatumika katika hii pete kwa kuvuta hela. Kila ambacho tutafanya, wacha niwaelezeni jinsi ambavyo utatumia Hajira Mvumvum kwa kuvuta hela. Utachukua pete ya Hajira Mvumvum, utaitia katikati ya hela ambayo itakuwa katikati. Utatafuta daftari yoyote au kitambaa cheupe, utaifunika jinsi ambavyo unaona mimi hapa naifunika. Ukishaifunika kwa utaratibu wake vizuri, utatamka Ajira Mvumvum mara tatu, Ajira Mvumvum, Ajira Mvumvum, Ajira Mvumvum mara tatu. Ukishakamilisha kutamka Ajira Mvumvum, hii daftari wako utaitia hapo mbele yako kwa dakika kama 5, ukizungumzia maneno ya kimoyomoyo dakika 5. Hiyo maneno ya kimoyomoyo siwezi kaitamka kwenye runinga. Ukija umeshapokea pete yako, nitakueleza jinsi ambavyo utafanya hilo ombi. Mimi kwa saizi wacha nifanye ombi langu kimoyomoyo, usiondoke, ili usudie pete ya Ajira Mvumvum jinsi ambavyo inavuta. Haya, wacha tuanze sisi kwa pamoja. Naomba mtazamaji wangu usiondoke. Haya, naanzisha. Haya watazamaji wangu, nimekamilisha ombi langu na omba sasa tufunue daftari tuone pete ya Hajira Mvumvum, maono ambayo itakuwa imefanya. Kwa mtazamo tunatazama bado zipo tu venye jinsi ilivyokuwa, lakini najua pete Ajira Mvumvum haiwezi kosa kuvuta pesa, zimevuta kwa mwongezo wa hali ya juu. Haya, wacha tuondoe hili daftari. Ndio hiyo hapo. Mwanzo hapa tuliweka shilingi 5,000 za Kitanzania. Naona jinsi ambavyo imevuta kwa wingi. Hii hapa tuliweka 5,000 na ndio hii hapa imevuta kwa wingi. Naomba mtazamaji wangu tazame. Tunarudi hapa mwisho ambao tuliweka shilingi 10,000. Mtazamaji wangu naomba utazame kwa makini sana uone maono ya hii pete ya Ajira Mvumvum. Tukija katikati, wacha tuondoe pete tuweke kando. Pia hapa zimeleta madola kwa wingi. Watazamaji wangu, kama unaweza kuhitaji pete ya Ajira Mvumvum, unaweza kuwasiliana na mimi kwenye nambari zangu za simu. Unaweza kunitafuta uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, pete inaweza kufikia. Zipo kwa wingi, zipo kwa wingi na zipo kwa wingi sana pete ya Ajira Mvumvum. Sasa inatumika na kiumbe cha Ajira Mvumvum. Usije ukalia umaskini, na mbinu ya kutajirika zipo. Mbinu za kutajirika zipo kakangu, hela zipo kwa wingi, na hata wewe unatazama unaweza weka hela ya nchi yoyote ambayo upo kwa kutumia pete ya Ajira Mvumvum.